Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump ajaribu kuzuia uchapishwaji wa kitabu cha utata kinachohusu utawala wake kilichoandikwa na aliyekuwa msaidizi wake Steve Bannon. Wapinzani Ethiopia watia shaka mpango wa waziri mkuu nchini humo wa kuachia huru wafungwa wa kisiasa. Yemen sasa yakumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa donda koo, ugonjwa ambao haujawahi kuonekana nchini humo kwa kipindi cha karibu miaka 30.
Na katika michezo tutarusha jicho Accra. Hafla imeanza jioni hii nchini Ghana kuwachagua vigogo wa soka barani Afrika. Tuzo 7 zinashindaniwa na nani ataibuka mwanasoka bora.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mawakili wa Rais Trump wa Marekani wanajaribu kuzuia uchapishaji na usambazaji wa kitabu chenye utata kuhusu utawala wake. Barua yao kwa mwandishi wa kitabu hicho Michael Wolff na mchapishaji Henry Holt inadai hatua hiyo isitishwe mara moja na kitabu hicho Fire and Fury kisisambazwe zaidi. Wanachunguza kile wanachokiita taarifa kadhaa za uongo na wanaangalia uwezekano wa madai ya kuchafua sifa za mtu. Baadhi ya maelezo kutoka kwenye kitabu hicho yalichapishwa jana Jumatano na yakaibua majibu ya hasira kutoka kwa Trump. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Mtu wa karibu kabisa na rais, akiwa mstari wa mbele kuongoza siasa za mrengo wa kulia za Marekani kwanza, alimwingiza Trump ikulu ya White House. Kama wengi wa washauri wa Trump, Steve Bannon hakukaa sana.
Hana ubaguzi, nawaambia, ni mtu mwema. Kimsingi hatendewi haki na vyombo vya habari, lakini tutaona ni nini kitatokea na Bwana Bannon.
Hata hivyo, alijikuta nje ya hema kubwa la White House na sasa anachukua tahadhari na malengo yake. Anasema mkutano kati ya mtoto wa Donald Trump na maafisa wa Urusi ungeripotiwa haraka kwa FBI, akielezea kuwa ni uhaini na kukosa uzalendo. Kama alivyotarajiwa, msemaji wa rais hakukubaliana.
I think that is a ridiculous accusation and one that I'm pretty sure.
Kama ndio maelezo yaliyotolewa na Bwana Bannon, nadhani tunaangalia maelezo yake ya nyuma kwa mkutano wa siri na Urusi ilikuwa ni maigizo matupu. Kama kuna mtu hakuona utaratibu ni yeye, bila shaka si rais wala utawala huu.
Majibu ya Donald Trump yalikuwa magumu zaidi. Anasema alipofukuzwa kazi hakupoteza kazi tu, bali alipatwa na kichaa. Na kweli hasira na moto. Kitabu cha Michael Wolff pia kinadai aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair alikuwa anatafuta kuwa mshauri wa ikulu ya White House kwa masuala ya Mashariki ya Kati, na kwamba alimwambia mkwe wa rais Jared Kushner kuwa vyombo vya kijasusi vya Uingereza huenda vilichunguza kampeni za Trump.
Habari hii ni uzushi mtupu. Nasema sijawahi kuwa na mazungumzo ya aina hii. Sina mtu yeyote wa White House wala mtu wa nje ya White House, si wakati ule wala wakati wowote.
Na pia kulikuwa na madai ya kuwa timu ya kampeni ya Trump ilistushwa na kushangazwa na ushindi wake, kwamba mke wake alilia kuhusu hili, na kwamba rais alikasirika baada ya watu mashuhuri wengi walioalikwa kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwake kupuuzia mwaliko huo. Binti yake Ivanka, hata hivyo, alifanyia mzaha nywele za baba yake na anapanga kuchukua nafasi yake. Ukweli mara zote hauwekwi wazi ikulu ya White House, na inaelezwa kuwa haitekelezi inayoyasema, ina utata na pia haifanyi kazi inavyotakiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa basi naungana na John Mashaka akiwa Carolina nchini Marekani kwa uchambuzi zaidi. Karibu sana Mashaka. Trump na Bannon tunajua kabisa walikuwa maswahiba wakubwa. Kitu gani kimetokea?
Unaongea na nani? Lakini kwa kifupi ni kwamba Stephen Bannon ni kiongozi ambaye uwepo kwake katika serikali ya Donald Trump imebugukiwa na utata mkubwa. Ni mtu aliyekuwa karibu na Rais Trump, akiwa mmoja wa viongozi waandamizi waliofanikisha ushindi wa Trump mwaka 2016. Lakini Bannon alikuja kung'oka madarakani mwezi wa 8 mwaka jana baada ya shinikizo kutoka kwa wananchi iliyotokana na kashfa ya kuunga kwake mkono makundi ya kibaguzi yaliyofanya mauaji Charlottesville, Virginia. Nafikiri nyote mnalifahamu hilo, akiwa kiongozi ndani ya White House. Kitabu chake kimeleta ugomvi mkubwa sana baina yake na Rais Trump kutokana na kashfa alizowamwagia watoto wake Trump. Bannon anadai kwamba kitendo cha Trump Jr. kukutana na Warusi ni sawa na kosa la uhaini, huku akimwita mtoto wake wa kike Bianca kwa ni mjinga sawa na tofali. Huu ni ugomvi kati ya Trump na Bannon ni mbaya sana, hasa ukizingatia kwamba kwa sasa rais anakubalika kwa asilimia 39. Vita kama hivi
Lakini sasa Mashaka, sawa, lakini walikuwa maswahiba ndio, na anajua ametolewa kwa sababu ya shinikizo, sio kwamba yeye mwenyewe labda Trump hakutaka. Kwa nini bado anakuwa kama ana kinyongo na Trump?
hatuna uhakika, pengine anaona kwamba huyu ni rafiki yake ambaye angemkingia kifua badala ya kumwacha gizani na hatimaye kung'oka madarakani. Unajua madaraka ni mazuri, lakini pia hakupenda atoke kwenye uongozi. Kama nilivyokuwa nikikwambia, ugomvi kati ya
Hichi kitabu Mashaka, labda nikurejeshe, hichi kitabu chenyewe unahisi kina athari kubwa kiasi gani kwa utawala wa Trump kama kikitolewa sasa rasmi?
akiwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Trump, kuna mengi ambayo pengine yamejificha ndani ya hichi kitabu. Wananchi wakija kuyajua, nafikiri italeta vurugu kubwa sana, au Trump atalazimika kujiuzulu. Kwa hiyo pengine analinda nani yake, uongozi wake. Na kama nilivyokuwa najaribu kuambia ni kwamba sasa hivi Trump anakubalika kwa asilimia 39 tu kwa Marekani. Kwa hiyo vita kama hivi vya wazi sio tu zinawachanganya waraia, inachanganya uongozi wa Trump na pia inalichanganya chama cha Republican ambao ndio waathirika wakubwa. Wiki kama tatu zilizopita, Bannon ameipa chama chake cha Republican pigo kubwa sana baada ya kumsaidia mpinzani wao kutoka Democratic Party ushindi wa jimbo la Alabama. Na wengi wanaojua historia ya Marekani, Alabama ni jimbo ambalo kwa kipindi kirefu sana kimekuwa kikiongozwa na chama cha Republican.
Naam, Mashaka, kwa kifupi tu, mawakili wa Trump wanajaribu kupeleka kesi mahakamani kuzuia kisisambazwe. Unadhani watafanikiwa?
Nafikiri hii ndio kadi ya mwisho walionayo kwa sasa, kwa sababu wakiachilia kwamba Bannon aende, kitabu chake kiruhusiwe, itakuwa na madhara makubwa sana. Hatujui sheria ni swala ambalo linapelekwa mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Majaji wakiona kwamba ni bora wakalizuia, basi watalizuia, lakini vinginevyo itabidi kitabu kichapishwe.
Shukran sana. Huyo ni John Mashaka, mchambuzi wetu wa masuala ya Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wanne wamekufa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya treni ya abiria kugongana na lori na kulipuka nchini Afrika Kusini. Moshi mweusi umeonekana ukitoka kwenye mabehewa yalikuwa yameanguka pembezoni mwa barabara. Baadhi ya majeruhi wametibiwa katika eneo la tukio huku wengine wakipelekwa hospitali. Rais wa Togo Faure Gnassingbe amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na maandamano dhidi ya utawala wake ambao ulisababisha baadhi ya maeneo nchini humo kuzizima tangu mwezi Septemba. Katika hotuba yake ametaka kuwepo na mazungumzo na upinzani. Rais Gnassingbe ametawala Togo tangu mwaka 2005 baada ya kuchukua madaraka kutoka kwa baba yake aliyekaa madarakani kwa miaka 38. Maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema watu wasiopungua 37 wamekufa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha mjini Kinshasa. Wengi wa waliopoteza maisha walikuwa wanaishi katika vitongoji maskini ambapo maporomoko ya matope na mafuriko yaliharibu makazi. Wengi wa wakazi milioni 10 wa Kinshasa wanaishi katika nyumba tete zilizojengwa kwenye milima ambapo mfumo wa mitaro ya maji ni duni. Wanasiasa wa upinzani nchini Ethiopia wamesema hawana uhakika na tamko la serikali kuwa inapanga kuachilia huru wanasiasa waliofungwa. Hatua hii imekuja baada ya waziri mkuu kusema baadhi ya wanasiasa waliohukumiwa na wanaoshtakiwa watapewa msamaha. Aidha, mashirika kupigania haki za binadamu yamepongeza mipango ya kufunga gereza moja ambalo limetajwa kuwa kama kituo cha mateso. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anatuarifu zaidi.
Befekadu Hailu alizuiliwa miezi kadhaa katika gereza la Maekelawi ambapo anadai kuwa alipigwa na maafisa wa mashirika ya usalama. Alikuwa akikabiliwa na mashtaka ya kujihusisha na makundi ya kigaidi. Anasema aliyoyapitia yalimfanya kufikiria kujitoa uhai.
I mean, it is a torture chamber, like it was described in one of.
Niliteswa, nikapigwa, Nilikuwa nikitendewa dhulma za kimwili na kisaikolojia. Kumbukumbu zote ninazo za Maekalawi ni mbaya na ni mahali ambapo nataka paharibiwe kabisa. Nasikia itakuwa ni makumbusho, na hiyo ni habari njema, na natumaini hakuna gereza lingine kama hilo litajengwa tena.
Lakini sasa serikali ya Ethiopia imesema itafunga gereza hilo ambalo limetajwa kama makao ya ukatili wa vikosi vya usalama nchini Ethiopia. Jumatano, Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn alishtua washirika wake wote na wakosoaji kwa kutangaza kuachiliwa huru kwa watu kadhaa, ikiwa ni pamoja na wanasiasa ambao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Lakini serikali imesisitiza kuwa hakuna wafungwa wa kisiasa nchini.
ነገር ግን የተሻለ ሀገራዊ መግባባት ለመፍጠር ሲባል እንደዚሁም የዴሞክራሲ ምህዳራችንን ይበልጥ እናሰፋለን ብለን ባልነው መሰረት
Tunaamini kuwa baadhi yao watasamehewa na kesi zinazowakabili kuondolewa kwa mujibu wa katiba na sheria zinazoongoza masuala ya msamaha. Hii ni katika juhudi za kuunda upatanisho bora wa kitaifa na kupanua utawala wetu wa kidemokrasia.
አንዳንዶቹ ክሳቸውም ተቋርጠው እንደዚሁም ደግሞ
Kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa kwa muda mrefu kumekuwa mojawapo ya masharti ya waandamanaji ambao kwa zaidi ya miaka miwili wameandamana wakitaka uhuru mkubwa wa kisiasa na usawa wa kiuchumi. Makundi ya haki za kibinadamu na upinzani wanasema wana wasiwasi kuhusu ahadi za serikali.
Very much of things they do is face saving. And sometimes when they are cornered, they want to buy time and manipulate.
Chama cha EPRDF hufanya mambo kuwa magumu sana, na wakati wanapokabiliwa na wakati mgumu hutumia mbinu za kujipatia muda zaidi.
Okay, is this one of those manipulations already have been using for the last 26 years?
Je, hii ni mojawapo ya njia hizo ambazo tayari wamekuwa wakitumia kwa miaka 26 iliyopita? Au hii ni ufahamu mpya kwamba wanapaswa kuchukua hatua za kujenga ujasiri ili kuleta utulivu kwa taifa hili?
Or is this a new realization that they have to take some confidence?
Siku za hivi karibuni zimeshuhudia maandamano zaidi katika miji tofauti, na inabakia kuonekana iwapo hatua hivi karibuni ya serikali itakuwa ya kutosha kupunguza hasira inayoongezeka nchini. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mawakili wa Rais Trump wa Marekani wanajaribu kuzuia uchapishaji wa usambazaji wa kitabu chenye utata kuhusu utawala wake. Barua yao kwa mwandishi wa kitabu hicho Michael Wolff na mchapishaji Henry Holt inadai hatua hiyo isitishwe mara moja na kitabu hicho Fire and Fury kisisambazwe zaidi. Wanasiasa wa upinzani nchini Ethiopia wamesema hawana uhakika na tamko la serikali kuwa inapanga kuwaachilia huru wanasiasa waliofungwa. Hatua hii imekuja baada ya waziri mkuu kusema baadhi ya wanasiasa waliohukumiwa na wanaoshtakiwa watapewa msamaha. Mahakama moja nchini Kenya imekuwa ikisikiliza kesi dhidi ya shule moja ya Kiislamu maarufu Madras katika mji wa Mombasa. Madrasa hiyo ilivamiwa mwezi uliopita na polisi kwa kile vyombo vya habari nchini humo vinasema ilikuwa operesheni ya kukabiliana na ugaidi. Watoto zaidi ya 100 walizuiliwa, lakini katika mahakama hii leo viongozi wa mashtaka wamedai shule hiyo ifungwe kwa kuwa watoto hao walikuwa wananyanyaswa. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Familia na jamaa ambazo watoto wao walikamatwa walisongamana katika mahakama ya watoto ya Mombasa hii leo. Wiki mbili zilizopita, taasisi ya mafunzo ya dini maarufu madrasa waliokuwa wamepeleka watoto wao ilivamiwa. Wakati huo ilisemekana kuwa wanafunzi hao kati ya umri wa miaka 5 na 17 huenda waliingizwa kimagendo nchini na walikuwa wanaandaliwa kujihusisha na masuala ya kigaidi. Lakini hakuna madai kama hayo yalifikishwa mahakamani, na badala yake upande wa mashtaka ulizungumzia tu madai kuwa wanafunzi hao walikuwa wananyanyaswa katika shule hiyo. Hakimu aliamuru kuwa madrasa hiyo ifungwe mara moja na wanafunzi wasajiliwe katika shule nyingine.
Wazazi wa watoto hao wahakikishe kwamba hao watoto wamepelekwa kwa shule ya kusoma ile inaitwa formal education, jinsi inatakikana na sheria ya Kenya, kwa katiba ya Kenya na sheria za watoto za Kenya.
Lakini wazazi hawakupendezwa na hilo.
Peleka mtoto skuli si jambo baya, lakini asome dini yake. Mungu alisema na Mtume, mtoto ahifadhishwe Qur'ani mwanzo akiwa na miaka 7, zaidi ya miaka mpaka amalize kitabu cha Mungu ndipo apelekwe skuli. Hawezi mtu mwingine kupinga amri ya Mungu na ya Mtume akasema asihifadhishwe Qur'ani huyu.
Hii maneno
Itakuwa ni shida kwa Waislamu. Sisi hatuwezi lala tukiwa tunahusunika, tukikataziwa dini yetu ni shida. Saa hii tumeambia mtoto tupeleke shule, tulete barua.
Mashehe pia katika eneo hilo wameghadhabishwa na kesi hii. Wanasema hii huenda ikasababisha madrasa nyingine kufungwa kutokana na mashtaka ya uongo.
Na hivi wanavyopeleka mashtaka haya ni kuwafanya watoto wadogo wanaotafuta elimu ya dini kujisikia kama wanadhulumiwa, badala sasa yale manyanyaso wanaoyasema wao, leo wao mahakama na wizara ya vijana ndiyo inawafanyia dhulma hawa watoto kwa kuwaleta kotini mara leo mara kesho.
Na wakati huo huo, duru za kuaminika zinasema uamuzi huu huna maana kuwa serikali imepiga marufuku madrasa nchini humo. Kesi hii itasikizwa tena mwezi Machi. Mariam Omar, BBC.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyozidi kupamba moto nchini Yemen vimewaua maelfu ya watu. Tayari nchi hiyo imegawanyika, mamilioni ya raia wanakabiliwa na njaa. Mwaka uliopita kulitokea mlipuko mbaya kabisa wa ugonjwa wa kipindupindu kuwahi kushuhudiwa duniani. Sasa kuna mlipuko wa ugonjwa wa donda koo ambao unaweza kuepukika, ugonjwa ambao haujawahi kuonekana nchini Yemen kwa kipindi cha karibu miaka 30. Kundi letu la BBC limekwenda katika kijiji cha Beitul Habub kilicho mbali kabisa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kijiji cha Bait al-Hubub kimefichika baina ya milima, hivyo hakijapata maafa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini hakijaepukana na athari za vita. Watu wa kijiji hiki ambacho kiko ndani kabisa baina ya pande zinazopigana miji ya Sanaa na Aden kimekumbwa na njaa, kipindupindu, hakina shule wala huduma za afya. Sasa watu hawa wanakabiliwa na tishio jipya ambalo linaweza kuepukika. Rahma ana miaka 14, yeye na donda koo, koo lake limeathirika sana. Ikiwa hatapata matibabu, basi anaweza kufariki katika kipindi cha siku chache tu. Ugonjwa huu ulifekwa kabisa katika sehemu nyingi duniani, lakini sasa ndio umefika Yemen.
Kwanza alipata homa kali sana, halafu tukasikia mtu mmoja kijijini amekufa ghafla na mtu wa pili akafa kutokana na kuugua koo lake. Binti yangu akaingiwa na hofu kubwa sana. Ameniambia koo lake lote limekuwa jeupe ndani, inatisha sana.
Hebu angalia, hivi ndio koo lake linavyokuwa.
Nikiwaona watoto wangu wakiwa hawajiwezi na wakiwa wagonjwa, moyo unaniuma sana. Binti yangu atakufa na sisi hatuna dawa ya kumtibu.
Mlipuko wa ugonjwa huu umekithiri kutokana na vikwazo vilivyowekwa na Saudi Arabia. Hali hii imesababisha dawa kutoingia hapa. Wanavijiji ambao hatuchukua filamu zao kwa sababu za usalama wao wenyewe wamekuwa wakituambia kwamba shehena ya msaada ambao hatimaye uliingia kijijini hapa ulichukuliwa na waasi wa Kihouthi ambao ndio wanadhibiti eneo hili. Wayemen wa kawaida ndio wanaoathirika.
Kwa sababu wauguzi na madaktari hawakulipwa mishahara yao kwa miezi kadhaa, wamefunga zahanati ya eneo hili na kuondoka. Hii ndio sababu maradhi yote haya na mengine mengi kuenea.
Vita hivi vimeathiri sana Yemen. Mashambulizi ya anga, njaa na sasa maradhi.
Can you show me one of maybe the patients that came yesterday?
Yes, I can show you.
Watu hapa wanasema kile kilichobakia nacho ni kuswali na kuomba Mungu tu. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwa Dayo Yussuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, katika muda mfupi ujao tutajua ni nani atavishwa kilemba cha mwanasoka bora zaidi Afrika, kwani hafla hiyo imeanza mjini Accra, Ghana. Lakini hebu tujikumbushe ni kina nani wanaowania tuzo hizi za hadhi ya juu zaidi Afrika zinazotolewa na shirikisho la soka barani humo CAF. Wachezaji bora zaidi wa kiume wanaowania ubingwa ni mchezaji wa Gabon ambaye pia anachezea Borussia Dortmund, Pierre-Emerick Aubameyang, akichuana na washambuliaji wa Liverpool Sadio Mane na kutoka Senegal na Mohamed Salah wa Misri. Kwa upande wa wanawake wanaowania ni mshindi wa mwaka uliopita kutoka Nigeria Asisat Oshoala, Christina Thembi Kgatlana wa Afrika Kusini na Gabrielle Onguéné wa Cameroon. Kuna tuzo 7 zinazoshindaniwa zikiwemo za wachezaji vijana pamoja na timu bora ya kitaifa ya wanawake.
Pia kuna timu bora ya wanaume ambayo inashindaniwa na mabingwa wa kombe la mataifa ya Afrika Cameroon na Misri au Nigeria. Makocha wawili kutoka timu hizo wanapigiwa upato kushinda kocha bora wa Afrika Hector Cuper wa Misri na Gedo wa Nigeria dhidi ya Hussein Amota anayeongoza washindi watetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca. Wydad pia wanashindania tuzo ya klabu bora zaidi Afrika mwaka huu wakishindana na mabingwa wa kombe la mashirikisho TP Mazembe pamoja na Al Ahly. Na kama ulivyosikia hapo awali ni kwamba miongoni mwa wanaowania tuzo ya mwanasoka bora Afrika ni Mohamed Salah. Salah tayari ameshinda tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika na ameruhusiwa na meneja wake Jurgen Klopp kuhudhuria hafla hiyo mjini Accra, ambapo baadaye yeye pamoja na Sadio Mane watasafirishwa kwa ndege ya kibinafsi kurudi Uingereza kabla ya mechi yao mwishoni mwa wiki. Salah ameambia BBC kwamba ana matumaini makubwa kushinda.
I'm very proud to be here now. I'm always
Nina furaha sana kuwa hapa. Siku zote niko na hilo wazo akilini kuwa nataka kushinda zaidi ya mwingine yeyote. Tangu nianze soka ya kulipwa, moyoni mwangu nataka tu kuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya Misri. Kwa hiyo najua nachokitaka. Najua nitakavyofikia hilo, na kila siku nafanya mazoezi kujiimarisha. Ndicho nitakacho.
proving myself, so that's what I want.
Naam, na bila shaka tutakuwa tunafuatilia hafla hiyo na tutaweza kukueleza ni kina nani ambao watapata kutajwa kama washindi, na pia unaweza kufuatilia katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini kwa sasa turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Kama mlivyosikia, shirikisho la soka barani Afrika leo mjini Accra linatoa tuzo mbalimbali kwa waliong'ara mwaka 2017, lakini mwaka huu hakutakuwa na tuzo kwa mchezaji bora zaidi Afrika aliyeshiriki katika ligi za nyumbani. Kwa hiyo tukakuuliza nini maoni yako. Tumeanza naye Halima Bamhiga. Yeye anasema ni vema tukathamini nyumbani kwanza. Nadhani hii italeta chachu kwa wachezaji wetu na kuwapa hamasa zaidi ili waweze kutambulika kimataifa. Esther Tesha anasema wameona hakuna mwenye juhudi katika mchezo, pia inabidi wachezaji wa Afrika waweke jitihada na juhudi kubwa ili mwakani wasikose tena nafasi. Emmanuel Doni anasema ni vema tu, kwani inatoa uhalali wa mchezaji bora. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook pia utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuna taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mawakili wa Rais Trump wa Marekani wanajaribu kuzuia uchapishaji na usambazaji wa kitabu chenye utata kuhusu utawala wake. Barua yao kwa mwandishi wa kitabu hicho Michael Wolff na mchapishaji Henry Holt inadai hatua hiyo isitishwe mara moja na kitabu hicho Fire and Fury kisisambazwe zaidi. Wanasiasa wa upinzani nchini Ethiopia wamesema hawana uhakika na tamko la serikali kuwa inapanga kuachilia huru wanasiasa waliofungwa.
Naam, itabidi basi tukome hapa na usikose kufuatilia mtandao wetu kujua zaidi. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Patie tu sala mara moja.
Kweli?